Wakaja kuzichukua zile vitu vya thamani, wakachukua wakaanza kuharibu. Ndicho kilichotokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Nenda kitabu hicho ukurasa wa 81 paragrafu ya pili, anzia hapo. Na hiyo kama una kitabu Waadventista leo, una kitabu cha maandiko ya awali, nenda soma sura ya 21,
Ninasoma,
ongeze na sauti, Soma.
ninasoma. Niliota kuwa Mungu kwa mkono wake usioonekana
Aha. Sasa hii ni ndoto ambayo Mama White ameota. Aliota kwamba Mungu kwa mkono wake usioonekana. Twende.
aliniletea sanduku la ajabu ambalo lilikuwa na urefu wa karibu inchi 10 na upana inchi 6.
Safi.
Lilikuwa limetengenezwa kwa mti wa mpingo na lulu na ajabu imetandazwa juu yake.
Aha.
Kulikuwa na funguo ulioambatanishwa kwenye sanduku.
Aha.
Mara moja nilichukua funguo na kulifungua sanduku.
Sasa Mama White amepewa sanduku na akapewa akalifungua kwa hicho kifunguo. Funguo iko hapo, akalifungua na sanduku limetoka kwa Mungu. Huu ni ujumbe uliotoka kwa Mungu wa thamani waliopewa Waadventista wa Sabato. Akafungua, twende, akakutana na nini?
Kwa kustajabu na kushangaa, nilikuta limejaa kila aina mbalimbali ya vitu vya thamani, almasi, vito vya thamani, dhahabu na sarafu za fedha na za kila kipimo, na thamani zilikuwa zimepangwa vizuri katika sehemu zake mbalimbali ndani ya sanduku.
Aha. Twende. Aha. Aha. Twende. Safi. Twende.
Mpangilio huo uliakisi nuru na utukufu ulio sawa tu na tunu ya jua.
Aha. Hizo ndizo nuru za thamani walizokuwa wamepewa, na amepewa kama ni ndoto katika maono ama katika hizo ndoto ikiwa ndani ya sanduku. Sasa tuendelee tuone kitu gani kikatokea, na uongeze sauti zisikike vizuri. Ehe.
Paragrafu ya tatu.
Ya tatu, twende.
Nilifikiri kuwa ukuwa wajibu wangu kufurahia tukio hilo la ajabu peke yangu.
Na ndio maana unaona sasa wakati wamepewa ujumbe katika mwaka wa 1847 wa kuhusu Sabato, na ndio harakati za kutengeneza ama za kuanzisha kwamba waweze kupepea bendera ya Waadventista wa Sabato, ikabidi wao wasifurahi pamoja, waende wakaambie watu habari ya nuru ya patakatifu, wawaambie watu habari za amri za Mungu, hasa amri ya Sabato. Si wajibu wangu kufurahi peke yangu. Mama White anasema tuendelee, tusikize,
Ingawa moyo wangu ulijawa na furaha ya kupita kiasi kwa mng'ao na uzuri wake na thamani ya vitu vilivyokuwa ndani.
twende. Safi,
Kwa hiyo niliweka mezani katika chumba changu na kuwaita wale wote waliotamani waje kuona utukufu na mng'ao ambao haujapata kuonekana katika maisha ya mtu yeyote.
twende. Aha,
Paragrafu ya 4.
safi.
Mwanzoni watu walianza kuingia kwa idadi ndogo,
Sasa hapa ndipo ambapo anaanza sasa mwanzoni, ndio unaona mwanzoni wa ujumbe wa malaika watatu, huyu watatu, kwa sababu tutakwenda kueleza vizuri. Kazi yao ilikuwa ni kueleza ujumbe wa malaika huyu watatu, watatu, sio watatu, watatu, kwa sababu wa kwanza na wa pili umeelezwa sana na William Miller. Hii watatu sasa watu wakaanza kuja na wakaja taratibu, lakini nini kikatokea idadi ilivyokuwa? Unaona Waadventista leo ni wengi sana, lakini walichokikosea kiko hapa. Twende kidogo. Aha.
lakini kwa idadi ndogo, lakini ikaongezeka na kuwa kundi kubwa.
Ikaongezeka na kuwa kundi kubwa. Twende.
Kwa mara ya kwanza walipotazama ndani ya sanduku walistaajabu na kushangilia kwa furaha, lakini wale watazamaji walipoongezeka
Aha. Safi. Lakini wale watazamaji, wale washiriki, wale wa viongozi waliokuja kupewa dhamana walivyoongezeka, twende.
walianza kuviharibu vile vitu kwa kuvitoa ndani ya sanduku na kuvisambaza mezani.
Unaona eh? Kwa hivi wakaanza kuharibu nuru ya Waadventista wa Sabato, ikaanza kuharibiwa, ikaanza kuharibiwa nuru ya Waadventista wa Sabato. Ndio naona nitakupa kazi uende ukasome. Kuna kitabu kinaitwa Selected Message Book 1. Kama kuna mtu anaweza ipata hapo sasa hivi tukaweza kufungua wakati tukiendelea, lakini endelea na hiyo aya kwanza kidogo, alafu tutasoma manuscript. Ehe,
Naenda ukurasa wa 82 paragrafu ya kwanza.
tembea.
Nilianza kufikiri kwamba mwenyewe angenidai sanduku na vito vya thamani kutoka mkononi mwangu, na kama nikiviacha.
Aha, unaona eh? Kwa hivyo kumbe, kutokana na hicho Mama White akaanza kuona ya kwamba nuru aliyopewa ulikuwa ni wajibu wake kuilinda, lakini kwa sababu waliokuja wakaja kuharibu, basi alikuwa na kazi ya kuja kujibu. Ndio maana tukasema kama akifufuka leo haingii kabisa kabisa kwenye makanisa haya ya Waadventista wa Sabato, ama hili kanisa la Wasabato la leo lililo katika mfumo huu mama uliokuwepo, hakuna, haingii. Sasa ninaomba niweze kuchukua sasa, nichukulie hiyo kitabu hapo, twende tusome manuscript hiyo hapo, manuscript release.
Manuscript
Hapa nafikiri tunapatana na Wasabato, tunapatana na wale sio Wasabato. Wapelekeeni salamu kama hawasikii, na kama wanasikia waambieni wawe wanakuja na waje wakijiamini. Manuscript release, hiyo ni manuscript ya 14. Ninaposema manuscript release ni vile vitabu ambavyo ama maandishi ya Mama White hayakuwa yametolewa mpaka anakufa. Baada ya kufa kwake vikaja kuanza kutolewa, maana watu walianza kuviomba, ndio vikaanza kutolewa na bila hata kupublish. Ipo vitabu ndio vinaitwa manuscript release. Somea volume ya 14 102
na manuscript release inasoma ni ukurasa wa 102 paragrafu ya kwanza 1905 na tatu.
paragrafu ya kwanza na tatu.
Maana yake ni nini? Naenda kusoma.
Haya.
Bwana Yesu daima atakuwa na watu wake wateule kumtumikia yeye.
Kwa hiyo Yesu daima anakuwa na wateule. Hili ndio jibu tunalokwenda kumalizia, maana lazima tuseme kama kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya mfumo ule ambao Mama White aliuacha, kama limeasi, limeanguka, sasa watu ambao watahitaji kuingia kwenye kweli wataingia kwenye kweli gani? Ama warudi kwenye makanisa ya Jumapili? Hapana, kitu kiko hapa, twende na andiko.
Wakati Wayahudi
Wa wakati wa Wayahudi.
walipomkataa Kristo, mfalme wa uzima, aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapa watu wa mataifa.
Aha, twende. Kwa hiyo kumbe watu wakiwa wanakataa nuru, wakikataa nuru, Mungu huwa anatoa ufalme wake, anatoa tunu yake, anawapa wengine. Twende.
Mungu ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hii kwa kila tawi la kazi yake.
Kwa hivyo kumbe mpaka leo kama kanisa likiacha kusikia sauti ya Mungu, Mungu anatoa kinara cha taa, anatoa ujumbe wake, anapea watu wengine. Endelea na aya.
Wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa na uaminifu kwa neno la Bwana,
Wakati kanisa likikosa sasa uaminifu kwa neno la Bwana, twende.
ijapokuwa msimamo wao uweje,
Ndio maana unasikia Waadventista wa Sabato leo wanasema kanisa letu ndio kanisa lililopewa ukweli. Hata kama walikuwa na ukweli kiasi gani, likapendwa pendwa pendwa sana, lakini ikifikia wakati wakaacha kutii. Leo wameacha kutii roho ya nabii, wamekataa kutii Biblia, wamebaki kuwa na maneno tu, Biblia, Biblia, roho ya nabii, lakini hawatii hiyo. Mungu anaendelea na hicho, anasemaje?
ijapokuwa wito wao uwe wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
Safi. Aha. Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao. Nini kinafanyika?
Wengine huchaguliwa kushika majukumu haya muhimu.
Unaona eh? Na hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Kama wakikosa, watatakiwa kusimama wengine watakaopeleka ujumbe wa malaika watatu. Na hao ni kina nani? Hao ni watengenezaji, na tulisoma kwenye Isaya 58:12. Hicho kitu kilitokea na kilitokea baada ya utokeaji wa ile vita, na ni vita ya kwanza na vita ya pili. Vita ya kwanza imemalizika kupiganwa, kitu kilichofuatia hapo mtengano ukaweza kutokea, maana kuna wale walishiriki vita na wengine hawakushiriki.
General Conference ya wana matengenezo ama watengenezaji ikaweza kutengenezwa 1925. Kwa hivyo wale walibaki katika kanisa mama walikuwa wamekwisha kukataa neno la Mungu, maana wamekataa amri za Mungu na wamekataa roho ya unabii iliyokuwa imewaelekeza wasiende vitani, wasiende vitani. Hiyo ndiyo uhalisia wa kanisa la Waadventista wa Sabato na watengenezaji wa kweli walioko hapo, na hao waliobaki ni Seventh Day Adventist Reform Movement. Lazima pawepo na reform movement, movement ya wana matengenezo walio chini ya mfumo. Ikiwa hakuna mfumo, wewe unapinga Biblia, na hiyo tulieleza kwa mapana jana.
Lakini
Tulieleza kwa mapana jana, hiyo nukuu tumemaliza. Tulieleza kwa mapana jana. Kwa hivyo ninafikiri hapo tutakuwa tumefunga ukurasa tukiingia katika somo hilo lingine kwa ajili ya wafu.